Sasa ilikuwaje kwani? Tuachana swala hilo, basi tunaanza picha yetu rasmi. Basi na kuonyesha tu kwamba kuna mambo mengine,
The week. I swear to God, if I had
yani nimekula kiapo kwa Mungu, yani mambo kukaa tu kwenye dawati kusogeza sogeza vitu,
stuff around my desk, I'd have actually had to break down.
yani nashindwa kuelewa kwamba inakuwaje. Yani mimi nakaaga tu kwenye dawati tu, mimi nimechoka, si bora hata na wewe, lakini si kazi yako.
Around Israel work. I wish Harris would let me have a job.
Yani maana yake mimi mume wangu angenipatia kazi mimi,
Trophy wives.
Lucky you.
wewe una bahati.
I wish I could land a guy that just...
Yani maana yake na mimi nawishi ningelipata mwanaume wa kuniweka tu ndani nikatulia, yani ingelikuwa perfect. Akamwambia maybe,
But you'd also get bored.
lakini ni kwamba yani ukikaa ndani kuachwa tu unaboa, hakuna mtu anayeongea na wewe, yani nyumba kubwa,
Leave no one to talk to you and you, but look pretty. For
yani manake da, yani huwezi kuonekana mzuri kwa watu wengine zaidi kwa mume wako.
Come on,
Akamwambia lakini ni kwamba wewe umeolewa na mume wako, alafu ni yuko vizuri, muonekano mzuri na ni tajiri.
rich.
didn't get
Akamwambia lakini hilo yeye halioni kwangu. Harris ya kupata utajiri wake kwa kukaa tu ndani kama mimi. Akaambia Harris, wewe mkali wa makemiko.
Goals. To Katie.
Yani kwa Keti na wewe basi utaitwa Queen of Chemical.
Goals.
Wewe mume wake ana kampuni na viwanda vikubwa vya makemikali.
pin me down to the mattress.
Yani naona kama vile amenipini kwenye godoro.
We haven't had sex for a month.
Yani manake hatujasaksi na yeye kitu kama mwezi. Akaambia hapana.
Me.
Unanitania kweli mume wangu?
It's like exist.
Yani kama vile mimi sipo, kama vile hanioni kwenye nyumba yake. Akaambia lakini kwamba wewe unafikiri kwamba ni nini?
But I was.
Au ana mpenzi mwingine? Akaambia ni bora mimi ningelikuwa na mpenzi mwingine kuliko hata yeye.
Back from his little
Kwani yeye anarudi lini huko kwenye safari yake? Akaambia kesho mchana.
treat.
Akaambia basi itakuwa ni babu kubwa. Kwa hiyo usiku wote sisi tunaweza kukaa hapa tukaenjoy, tukaongea. Alafu na wewe mwenyewe huna hata pete ya harusi, inakuwaje pete ya ndoa?
Sure.
Akaambia pete yangu ni ya gharama sana kiasi kwamba
What's this?
siwezi kutembea nayo mtaani huku. Mara kaletewa kinywaji. Kumbe kuna mtu alikuwa anamsikia ubinti kwamba hajagongwa mzigo na mume wake kitu kama mwezi mzima.
You should just ignore him.
Basi hebu tumpotezee huyo.
Slide your pretty little butt down there.
Sogea, sogeza matako yako hapo karibu na ujitambulishe. Akamwambia mimi nijitambulishe mwenyewe kwa mwanaume tu ambaye nimemuona leo, alafu na isitoshe pia kanunulia tu kinywaji. Mimi nitamwambiaje?
How about thank you?
Kwani usigeuke mwambie asante mtu kakununulia kinywaji? Akamwambia it is okay. Kumbe mama ana hamu, manake bwanake yuko busy ampelekeagi moto. Na ni mke wa tajiri, umesikia? Jamaa nashukuru kwa kinywaji.
I'm Katie.
Naitwa Keti.
I'm Mark.
Jamaa anasema naitwa Mark.
So forward
Samahani kwa kuwa na kimbelembele, manake nilishaona kwamba sipokuwa na kimbelembele mnaweza kuondoka bila hata mimi kujitambulisha binafsi.
without
I don't normally accept
Mimi sio kawaida ya kupokea vinywaji kwa wageni.
strangers anymore.
Akamwambia lakini sisi sio wageni tena, sisi ni wenyeji.
drinks. So,
Kwa hiyo Mark,
why me?
kwa nini mimi?
I don't know.
Hata mimi sijui.
Obvious elegance,
Yaani manake kwanza wewe ni mrembo, elegance, demena, you are beautiful.
demeanor, and you're beautiful.
Alimsifia sifa zote.
Flattery comes easily in situations like this.
Akaambia uwaga sifa kama hizi zinatokea tu kwa situation kama hii hapa. Akaambia bwana, mimi nimecancel plani zangu zote za siku ya Ijumaa, siku ya leo.
To unwind.
Pole sana. Lakini mimi nimekuja tu kupunga upepo hapa.
Get out of here?
Kwani tusiondoke hapa? Yaani kama hivi tu tumekutana hivyo, mnunulia kinywaji, nimekuja hapa nimejitambulisha, tuondoke. Sipaswi kufanya hivyo.
Wait here.
Hebu subiri hapa. Dada anataka kukunwa.
How's it going?
Vipi mambo yanakwendaje?
I'm going to go home with him.
Anataka eti niende nyumbani na yeye
And you without your wedding ring.
na wewe bila pete yako ya ndoa. Ni bora unipigie simu kesho mapema asubuhi. Mwenzake akamwambia aende. Dada akakubali akasema twenzetu. Ni mke wa mtu, bwana yake atarudi kutoka ukoo kwenye safari yake kesho mchana. Lakini leo
I gotta tell you, I don't normally do this.
akamwambia nataka nikuambie kwamba kwa kawaida yangu mimi sifanyagi hivi. Akamwambia sasa kwa kawaida yako ufanye hivi, si ungesema no.
Have, but
Nilikuwa napaswa kusema hapana, lakini sikutaka kusema tu.
I didn't want to. Brandy?
Hii ni brandi, ni surprise.
Surprise.
Maybe.
It's my favorite vice.
Yani maana yake hiyo ni my favorite. It is dark, fragrant na it never disappoints.
Break. And it never.
Yani maana yake ukinywa hiyo hakuna kitu ambacho kinaenda mrama.
Are you talking about the brandy?
Wewe unaongelea kuhusu brandi?
See?
Akamwambia ngoja utaona.
You move pretty fast.
Yani maana yake anashuka kwa haraka kweli kweli mpaka kwenye tako.
Want, I don't hold back.
Sasa mimi nikihitaji kitu waga sisubiri wala sitaki vipi.
Same way.
Mi naona kama vile maisha ndio kama hivyo hivyo, hata kwa upande wako.
In a person. I like that kind of heat.
Dada naye akamsifu kweli kweli huyu mwamba alikuwa amekutana naye hapo kwenye Kibaha kwa muda mfupi tulikumpita, mke wa mtu maskini Mungu.
What?
Akama nataka kuondoka, niende kwenye nyumba kubwa hiyo, ikiwa empty, likitanda likubwa empty.
Big
Yani kwa usiku wa leo mimi nimeamua hivi, yani hapa kwako itakuwa ni usiku wangu mimi, yani manake ndo kama hivyo, naweza kuita short time, lakini usiku wa leo
My night. Night.
Me is
ni mimi. Akaambia je, mi kama sitaki?
Lonely.
Manake wewe labda tu umekuja kwa sababu ni mpweke, una huzuni. Je, kama nikibadilika nikikwambia uondoke itakuwaje?
And Katie, what you like to do tonight?
Keti. Kwa hiyo kitu gani unataka kufanya usiku wa leo ukibaki hapa? Mbona unachekesha na maana kwamba hujui?
I think.
Hakuna mtu alishawahi kuniulizaga kabla mimi swali kama hilo hapo. Mimi kwa kifupi nataka nifanye mapenzi na wewe mpaka nguvu zetu zote ziishe, maji na damu yote ishe. Mwamba akasema kwamba napenda challenge, ngoja na mimi nikuonyeshe. Unaona mambo haya sasa inakuwaje? Tangulia basi juu huko kitandani chap. Akaambia usiache, nipe yote, nipe kila kitu. Akaambia si nimeshakwambia mimi nikianza siachagi.
Something I really want.
Akaambia ngoja nione kile ambacho unachokihitaji. Atangulia, kimbia basi kama kweli unataka. Dada kocha kocha kocha, ruka ruka kama farasi mzee mpaka juu, mpaka kitandani mzee. Sasa huyu ni mke wa mtu, anamwambia tangulia tangulia, anakimbilia ndani chap, na mtu ambaye ni stranger, mtu ambaye hamjui. Basi aliwahi kurudi nyumbani, wala hakuna mtu aliyekuwa amemshtukizia. Bwanake ndo anarudi nyumbani kwa hiyo siku ya kesho mchana. We Keti, niko nyumbani.
Oh, did you just get home?
Yeah.
Eh, jamani, baba la baba umerudi nyumbani? Akaambia samahani sana nimekuamsha.
I woke you.
Akaambia wala mimi sijalala.
Wait.
Unajua nilikuwa naangalia TV.
What was it this time? What were you watching on TV?
Ulikuwa unaangalia nini kuhusu habari ya TV? Akaambia da, manake huyu bwana alikuja mchana akamkuta mwanamke wake anasema kwamba wao sijui alichelewa kulala ndo kwamba anaamka saa hizi, kwamba jana alikesha kuangalia TV, lakini sio kweli, alikuwa analiwa mzigo.
Just
Huyu mwamba hakai tena hata kwa siku ya leo, anakwenda kupanda ndege, kuna biashara nyingine. Mama kaambia nini?
You just walked through the front door.
Yaani maana ndio umekuja hapa kwenye mlango tu alafu unageuzia hapa hapa. Akaambia sikuhusu ile deal la Jumatano. Ni kweli, yani maana yake nikiacha kwenda basi kila kitu, yani jahazi litazama, biashara zitaharibika, zitaangamia. Kwa hiyo nimekuja tu kuchukua karatasi fulani ili niweze kwenda kumaliza mambo yangu chap, alafu niondoke.
Unbelievable.
Mama akasema haiaminiki hiyo. Siamini, yani ni jambo ambalo sio la kuamini hivi. Na hivyo anavyojiona ni bomba kwamba bwana alikuwa amesafiri siku zote, akija lazima apige kwanza mzigo, alafu mambo mengine aende, lakini tena hata asubiri. Inakuwaje?
Want me anymore?
Ina maana kwamba unitaki tena mimi?
Of course I do.
Of course nakuhitaji sana.
Stop everything.
Lakini tu ni kwamba siwezi kustop kila kitu kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya kuseksi. Akamwambia bwana, sijakwambia ustop kila kitu kwa sababu ya kuseksi. Nafikiri kwamba unajua namaanisha nini.
I get back and things slow down.
Yaani manake nitakaporudi kila kitu kitakako sawa, nitakupeleka Vegas.
Promise?
Unaniahidi? Akamwambia ndio. Zamani huyu jamaa alikuwa anampeleka Vegas mwanamke huyu kwa ajili ya kula honeymoon na mapenzi moto moto. Mwana mambo hayo. Alafu unajua mimi nachukia sana kukimbia kimbia kama hivi. Kwa hiyo lakini napaswa kuharakisha haraka iwezekanavyo. Basi mama akamwaga akamwambia be safe. Wala leo hajamsindikiza, hajamtoa hata nje na sio kawaida. Jamaa achukua begi lake ni kwamba anasepa. Akirudi mambo akikaa kukutulia, basi atampeleka mke wake huko Vegas kwenda kula bata na mapenzi atakuwa moto moto wa kurenew mapenzi yake. Sasa kumbe huyu dada bwana naye pepo la ngono. Ndo akajiuliza hivi mimi nina shida gani jamani mimi?
Who wouldn't want?
Nani asiyetaka hii mzigo kwa mwanamke kama mimi jamani? Nakosa gani mimi?
Coming!
Nakuja. Hajataka mtu ajue kwamba alikuwa anafanya vitu gani. Maana ni mambo watu wanajifichaga wanapofanya, hata wale wanapiga masturbation. Habari za asubuhi. Mrs. Fletcher.
No.
Mume wako yupo? Akamwambia ndio umemiss tu sasa hivi amechomoka hapa.
Left.
Mimi kafikiri kwamba nitamkuta. Alikuwa na haraka sana.
He couldn't wait.
Yaani kiukweli hakusubiri, aliondoka.
I'm sorry.
Basi samani Mrs.
Fletcher, call me.
Fletcher.
Mrs. makes me sound
Bwana mimi niite tu Kathy.
Usiniite Mrs. Fletcher kwa sababu unanizeesha.
Anything but old. And
Akaambia lakini bado wewe utakuwa umezeeka tu. Unaona mambo haya?
You.
Okay.
For Harris?
Kuna mzigo wa Harris.
I guess I'm too late.
Akaambia kwa saa tu kwamba mimi nimechelewa, hata ukiupitia mzigo ukausoma kwa makini, na maana kwamba hakuna noma.
You can give it to me if you want. I'll make
Basi unaweza kunipatia mimi kama unataka.
Sure, Katie.
Akaambia na hakika kwamba nitakupatia kama kweli unataka nikupatie. Ukweli ni kwamba basi unatakiwa
Fine.
Why are you being so
uangalie, lakini usiumie.
No mystery.
Inatisha ni mbona unanitishia hivi?
Come crystal clear.
Sasa huyu dada akiangalia amerekodiwa wakati anafanya mapenzi ya yule kijana anaitwa Mark. Umeona eh?
My thoughts exactly.
Akaambia fikra zangu ni sahihi.
Would say if he were to see them.
You can't. You wouldn't.
Nini sasa hii?
And I am. You see, I work for Harris and the Fletcher.
Nimefanya kazi kwa Harris, kwa Fletcher, Harris kampuni yake ya Fletcher, na nina mtu mwenye heshima sana wa kuheshimika. Laini hii moja hii
Katie,
inaonyesha kwamba ni mzuri sana kitandani Kathy.
It's about.
Hasa yote hii ni ya nini sasa?
Money, Katie.
Akaambia sikuhusu habari ya pesa, yani pesa yako.
I can't believe this.
Mimi siamini.
You're actually blackmailing me?
Ina maana kwamba unanifanyia blackmail?
I don't like the...
Mimi sipendi neno blackmail, Kat.
I prefer to think of this marital insurance.
Mimi nafikiri kwamba hii inaitwa marital insurance policy. Unajua marital insurance policy? Eh? Marital insurance policy. Unafahamu hiyo? Yaani hiyo ni sera ya bima ya ndoa. Nataka dola 6,000.
Pretty sure you have a prenup that would kick in if word of your little affair were to ever get out.
Wewe unafikiri kwamba itakuwaje kwamba hii afya yako ndogo iki?
Snowing.
Hiyo kiasi ya pesa mimi nitakupaje? Mume wangu atajua unaye vitu kama cheni, pete.
Actually, you can
Unaweza kuchukua ukamuuzia huyu jamaa hapa.
after say that it was stolen.
Baadaye utasema kwamba vimeibiwa.
Even give you money for it and
Na bima ni kwamba italipia hivyo vitu kwa sababu dada vitu vyake vya thamani pia vinaye bima. Nafikiri kwamba tumeelewana, kila kitu tutakuwa tumeelewana.
we understand each other.
Nimesema kwamba tumeelewana. Wewe utasema vimeibiwa. Alipewa address ya mtu ambaye akwenda kumuuzia vitu vyake kama cheni, hereni, akaambia ni kweli nimeelewa.
I understand.
Akaambia sasa vizuri. Ili hiyo siri isijulikane kwamba ulikuwa unachepuka huko na hizo picha. Huku anamvua nguo.
As a down payment to ensure your secrecy.
Sasa ili siri itunzike, unatakiwa unishikilie.
And
Umeona mambo haya?
let's face it, tell so much from those.
Huku anataka mvue. Kwa jinsi
I want to see you up close and personal.
yani maana yake nilivyokuwa nimeona kwenye picha ulinichanganya kweli kweli. Nataka nione mimi mwenyewe personal kwamba wewe ni mkali wa mapenzi kiasi gani.
You might as well.
Good.
I'm myself.
Na nafikiri kwamba utaenjoy. Mimi mwenyewe ni mzuri sana kitandani, si unajua? Na mapenzi huyu mwanamke akayataka na mapenzi hayo, la sivyo siri itavuja. Dada watu ilibidi atulie. Akaanza sasa kufanyiwa mambo ambayo da, ndio maana nakwambia ndugu yangu, mchepuko sio poa. Unaongea huyu dada, kumbe huyo mtu ambaye alikuwa mpiga picha huyu mwanamke, yule Mark ambaye alikuwa anaye lala naye kwa siku ile, yeye ndio kumbe anachezaga dili na wanawake za watu bwana, na huyu demu hapa.
How'd it go? You sure?
She's done everything I've asked so far.
Yaani kila kitu nilichokuwa nimemwambia afanye amefanya, kwa hiyo kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Lot to lose.
Good.
Manake ana vitu vingi sana vya kupoteza iwapo mume wake ataona zile picha ambazo wewe ulikuwa unafanya naye mapenzi. Lakini akamwambia kwamba usimlazimishie sana. Dada akamwambia hakuna shida kwa sababu tayari ameshaingia kwenye kitanzi, yani amenasa. Akaambia kuwa mwangalifu kwa sababu yule dem tulikuwa tumemchezea dili siku ile, yule bibia maarufu, yule superstar, unajua amejiua.
Pity.
She would take this way out. Do you think they could tie anything to us?
You mean you?
Tutahusishwa na jambo lolote kwamba sisi labda ndio sababu za yule dem kujiua? Akaambia sidhani.
How can you be so sure?
Una uhakika gani kama mtu tumemfanyia hivi akawa amejiua?
Case didn't
Kuna dem mwingine alimchezea dili alijiua. Yaani manake pale mwanzoni wakati ulipokuwa unaanza picha uliona kuna msichana alijiua. Yule alijiua kwa sababu alifanyiwa blackmail hivi hivi.
Not at all.
Kwa hiyo akatoa pesa zake mpaka akachoka.
Predictable.
Akaambia kwamba wewe kuwa tu mwangalifu kwa sababu inafikiaga mahali mtu anajiua au demu atabiriki.
Chemicals. I mean, one.
Huyu demu alikuwaga ni mteja wake na huyu bosi wangu huyo alikuwa amejiua.
Continue targeting.
Unafikiri kwamba ni smart kuendelea kucheza watu na staili hii, alafu naona kazi ya kunitumia watu wangu wateja wangu wa pale ofisini, hautafuti watu wako wengine, ni watu wanaozunguka pale pale kwenye ile ofisi, inakuwaje?
You said she just decided to hide her shame permanently.
Huyu alijiua kwa sababu alijaribu kuficha aibu zake milele, ndio maana akajiua ili mtu asijue. Kwa hiyo tunatakiwa usio unamlazimisha lazimisha sana mtu.
Mtu akitoa cha kwanza basi unaachana naye, yani issues na kazi iko sawa.
Glove on me.
Not you seem to.
Akamwambia unaonyesha kwamba ulikuwa unamtaka huyu mwanamke sana, lakini kumbuka hii ni biashara, jaribu kukumbuka hivyo, hii ni biashara tu.
Try to remember that. Just business.
Yeah?
Then
Why are you getting so hard just talking about it?
Because I now know how
mbona unapata kama vile shida kuongelea swala hilo? Kwa sababu mimi najua ilikuwa ni biashara, lakini ni kweli ulikuwa unamtaka huyu mwanamke, ulikuwa unampenda, ulikuwa unamtamani.
really
Just like I'm gonna take
Akamwambia ni kweli nilimchukua kama jinsi ambavyo unavyotaka nikuchukue kwa sasa hivi. Na kwa hiyo huyu dem naye anafanyaga mapenzi na huyu Mark usiku anamjua na okay. Basi huyu binti alichukua namba za simu za mtu aliyekuwa ameambiwa kwamba atakwenda kuuza mzigo wake pale.
Hello?
Hello, wewe ni Adam?
It's Adam? I need to see you.
Nahitaji nikuone.
Something I'd like to sell.
Akaambia kuna kitu ambacho nilikuwa nataka niuze. Basi huyo mwamba akawa ametoa jibu kwamba njoo. Umeona? Yes. Binti akawa amefika. Umeona mambo haya?
You're Adam?
Wewe ndio Adam?
I am.
I am.
You Katie?
Vipi wewe unaitwa Kath? Binti anasema ndio anaitwa Kat.
Hey.
Hey, don't be scared.
Katie. I won't bite you.
Manake mimi sikung'ati, sikumezi. Mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidia kama kuna uwezekano kusaidia.
Look, honey.
Honey,
I'm here. I'm available.
niko hapa, I'm available na pesa ninayo.
And I don't ask too many questions.
Na uwaga siulizagi maswali mengi.
Let me see what you've got.
Ngoja nione ulichokuwa nacho. Ubinti alileta mkufu wake wa almasi ambao ni wa thamani sana, ambao aliambiwa akiuza basi bwanake akija aseme kwamba ameibiwa na haijulikani ameibiwa kwenye mazingira gani, kwamba bima itamlipa kwa sababu mkufu kama unaye bima pia.
Somebody must love you a lot.
Kuna mtu lazima atakuwa anakupenda sana. Akaambia usibeti hivyo.
Hey.
Akaambia basi kama nisibeti acha niseme hivi.
Somebody paid dearly to have you.
Kuna mtu analipa gharama sana vitu vya thamani ili kuwa na wewe.
But
Lakini ni kwamba sasa kumbe wewe
Do you tell fortunes too?
you want to sell it or not?
unataka kuuza au hutaki kuuza? Ambaye nataka kuuza,
I can give you 5,000.
nitakupa dola 5,000.
But it's worth 10.
Yaani manake thamani yake ni dola 10,000. Akaambia kwangu haina thamani, 5,000 ndo sawa.
And it's the best I can.
Tena ukienda sehemu nyingine utapewa hata buku.
Lee needs six.
Ni kweli nahitaji 6,000.
No can do.
No. Basi unaweza uchukue 5,000 au uondoke. Za kitu cha 10,000 kinauzwa 5,000.
Take it.
Basi nitachukua 5,000. Akaambia basi babu kubwa,
Come in the back.
njoo huku nyuma, njoo nikupatie pesa yako usepe. Haya. Huyu jamaa ana hela mingi sana. Sasa alipotoa pesa 5,000 dola, wakati udada watu wanatakiwa watoe 6,000 ili siri zake zisijulikane.
Here you go.
More money in that bag.
Akaambia mbona unaye pesa nyingi sana kwenye begi?
Crazy enough to spend more.
Mimi sio kichaa kwa kutumia pesa nyingi ambazo sinaga.
I really need
Ni kweli mimi na shida na 6,000. Kaka naomba unisaidie.
I feel for you, Katie.
Ni kweli.
I really do.
Kweli kabisa ningekusaidia. Lakini mimi ni mfanyabiashara. Mambo ya kusaidiana tena simtaji utakata mama inakuwaje? Akamwambia please kaka jamani. Saudem ni mzuri. Na huyu jamaa naye ana kipururu. Huyu kaka akamwambia sawa.
Take off your top.
Vua hiyo topo yako ya juu.
I said, take off your top.
Wewe si unataka nikusaidie? Vua hiyo topo yako, kitopu vua.
And you
Kuna kitu ambacho kama nikikipenda nikaa kukiona, basi na wewe kama utakubaliana nitakupa dola 1,000.
$2,000.
Uko serious?
Prostitute.
Mimi sio kahaba.
Of course you are not.
Of course wewe sio malaya.
Now, come on, Katie.
Lakini
I don't have all day.
kwamba mimi situmii kwa siku nzima. Yaani mimi ni short time tu, nakupa dola 1,000. Sasa udada tu kwa sababu ana shida, kaona tena anapewa dola 1,000. Atakiwa peleke dola 6,000. Ikabidi avue.
Maybe nicer than your diet.
Yaani manake ni bomba kuliko hata hiyo mkufu wako wa almasi. Mtoto mzuri wewe. Wala huna thamani hata mkufu wa almasi. Wewe ni bomba zaidi ya mkufu wa almasi. Da. Yaani dola 1,000 unakula chap.
Ngoja sasa ukae kukutulia. Sasa
No.
sasa hivi na kugonga chap, niangalie kwamba wewe ni mtamu kiasi gani, afu uchukue chapa yako usepe, hakuna mtu anayejua.
Can be.
Sawa, kaa kutulia. Sasa mke tajiri tena anatoa mapenzi kwa mtu wa tatu. Hey. Dada yako achelewe kuja kuchukua mshiko.
Work fast.
Kama nimepata message yako, umelifanyia kazi haraka haraka, kaambia so you do.
Does my husband know what kind of game you're playing?
Hivi mume wangu anajua kwamba ni aina gani ya game unaocheza? Akaambia of course hapana. Manake hawi around sana ofisini. Yaani kiasi kwamba kumshutumu au kumuhisi mtu anamsaliti. Unaona mambo haya. Yaani nafikiri kwamba wewe hilo swala unalijua vizuri kwa sababu mume wako pia nyumbani ashindi. Kwa hiyo ukifanyaga mambo yako inakuwa ni ngumu sana kushutumu.
Let's not talk shop, Katie.
$6,000.
6,000 yako hiyo hapo dola.
On it?
No.
Umehesabu? Akaambia hapana, si hesabu kwa sababu nakuamini.
Have the
Naomba hizo picha alafu usepe.
Not so fast.
Sio haraka kiasi cha namna hiyo.
Think
Unajua bado nimekuwa nikiwaza kwa muda mrefu sana kwamba
Oh, you rotten bitch.
kuna vitu vingine ambavyo natakiwa nipatie. Akaambia wewe kahaba uliyeoza.
And bitch was 6,000.
Akaambia lakini mimi ni kahaba niliyeoza na shilingi 6,000 dola nimepata.
Do you have any had to do to get that money?
Nataka zaidi. Akaambia hivi unajua kwamba nimefanya kiasi kitu gani mpaka upate hiyo pesa?
You can
Umefanya mara moja, kwa hiyo unaweza kufanya tena mara nyingine ili kuokoa mali zako zote hizi hapa.
What do you want now?
Unachotaka tena kingine kitu gani?
Exchange.
Nataka mkufu mwingine tena. Lakini huu hautahitaji uende ukauze, unatakiwa unipatie direct kwangu, alafu tumalizane.
You.
Akaambia naweza nikuue.
Me just enough, but
Najua kwamba unanichukia sana, lakini sidhani kwamba unataka kufanya jambo la namna hiyo. Manake hii mambo mimi sifanyagi peke yangu, ukadhubutu kuna mtu mwingine lazima siri ifichuke tu. Basi subiri hapa nikuletee. Akaambia sawa, leta. Mama anapembuliwa. Alienda akachepuka mara moja, shida yake ndio hii. Na anakupambua kweli, huyo msichana ni noma. Na ni mfanyakazi wa mume wake, tena mfanyakazi mwaminifu kabisa.
That was quick.
Unafanyaga haraka mambo yako. Yaani kila akifanikiwa anaambia anafanyaga haraka haraka mbishi zinaisha. Akaambia hapa.
Wow. Now that is a nice piece of jewelry.
Akaambia da, jewelry nzuri sana, ina madini mazuri.
Things you just can't put a price.
Ingelikuwa ni wa kwangu wala nisingeliweza kumpatia mtu. Akaambia yani nafurahi jinsi unavyofikiri, lakini ni kwamba umefurahi. Akaambia very very good.
Then get
Very. Basi ondoka hapa.
I'll be in touch.
Basi I'll be in touch. Sio Bella. Huyu dada.
Hey, Mark.
Hello Mark.
What's a good word?
Maneno mazuri, habari nzuri. Akaambia nimepata hiyo 6 grand. Akaambia sawa.
You do what I told you to?
Uje tugawane baadaye.
She wasn't too happy about it.
Hajafurahishwa kabisa na kitendo hiki hapa. Amekuwa akinitishia, nani anayejali?
What do I do now?
Kwa hiyo utakwenda kufanya kitu gani? Akaambia
She's gonna find another piece of jewelry and give it to Adam for another transaction.
Nimemwambia atafute tena kipande kingine ampelekea Adam, alafu pesa atakwenda tena kuchukua.
All right.
Yeah, I need
Kumbe kapewa yeye mwenyewe, kwa hiyo anamsaliti hata huyu jamaa anaicheza dili. Akaambia unajua nikikaa huku muda mrefu watu wanaweza kunisuspect.
Okay.
Inabidi nirudi ofisini chap, alafu nitakuja usiku kwa chakula cha usiku. Sawa. Huyo mmoja akampiga mwenzake. Amesema yule dada anatakiwa kupeleka kipande kingine kule cha mkufu.
Mr. Fletcher.
Mr. Fletcher.
Help her if you want.
Mume wake na yule dem ndio wanakuja. Huyo mfanyakazi ni kwamba yeye yuko ofisini, inaonekana yuko ofisini muda mrefu, kumbe anapiga dili bwana.
For me to stay in New York a moment longer.
Akaambia bwana, sikutakiwa kukaa nyie kusire kwa muda mrefu sana kwa sababu da mambo jinsi yalivyokuwa yanakwenda.
For a while before dealing with that.
Yaani maana yake ni kwamba nimeamua nirudi hapa chapu kabla ya kudili na hayo.
I do.
Okay.
The messages are right here on the
Message ni kwamba ni iko hapa kwenye deski.
Oh, you naughty girl.
Akaambia msichana msumbufu kweli. Sasa kumbe udem anayempambua mume wake na huyo mtaalamu Mr. Fletcher bado ni mchepuko wake na mume wake na huyo bibi wa watu kati. Da. Yaani huyu mwanamke ana roho mbaya huyu. Sasa amechoka balaa. Kumbe
So,
kwa hiyo
Interesting happened while I was away?
Jambo ambalo ni very interesting kipindi ambacho nilikuwa sipo, akaambia hakuna, yani ni kama vile vile tu. Akaambia basi mbaya sana.
Hoping that you found something new.
Kafikiri kwamba labda umepata kitu kipya ambacho kitaweza kuamsha interest zako, kitu ambacho unakipenda labda kwa muda wote ambao alikuwa sipo. Akaambia lakini Harris,
Have you ever done something that you really regret?
ushawahi kufanyaga kitu ukajuta sana na huwezi kukisahau?
Of course. I mean, years of doing business.
Akaambia of course, baada ya kufanya biashara kwa muda mrefu sana, miaka kwenda rudi, nishawahi kufanyaga jambo moja.
How do you deal with it?
Ulidili nalo kivipi na ukaishi wakati hilo jambo ulifanya?
With that?
Akaambia bwana, mimi bwana ni kama vile nimebarikiwa sana, nafanya shughuli nyingine, wakati mwingine alikumbuka lakini alipotezea, na sahau tu, alafu naendelea kusogea na mambo yangu mengine.
Sometimes forget about it.
Akaambia basi itakuwa ni babu kubwa sana.
Something wrong?
Kwani kuna shida mama la mama?
Nothing to worry you about. Just something I saw in an old movie.
Akaambia wala kisikuogopeshe kitu chochote, kwa sababu ni jambo nilikuwa nimeona kwenye movie. Nimeacha simu yangu kule Bungoya nikapokee.
Hello?
Hello?
It's Mark.
Mimi ni Mark.
Remember me?
Unanikumbuka?
Asshole.
We matako.
Listen.
Nakukumbuka.
We need to meet. It's
Akaambia sio kama jinsi unavyofikiri. Nahitaji tukutane, muhimu sana.
Maybe.
Maybe.
Husband is meeting some
Mume wangu anakwenda kwenye mkutano, anakwenda kupata kinywaji sijui nini na marafiki zake kwa jioni. Akiondoka tu mimi nakuja.
about this. Not anyone.
Usimwambie mtu yote kuhusu habari hii.
cheating on your girl.
Kwa sasa kwa nini unanichiti na ule manzi yako? Akamwambia ule sio demu wangu, nitakueleza ukija.
9 o'clock.
Tukutane Sea Cliff Lounge 9 o'clock. Huyu dada alifikiri kwamba ule jamaa labda anamchiti, lakini ni kweli wale ndio wamemchiti udem.
Important?
Well, no. Just another useless.
Simu nani huyo? Akamwambia watu wa mitandao hao.
I can clear up the plates. I know you have to get ready to go out.
Basi kama ni vipi mmemaliza, mimi nisafishe hapa meza ili wewe ujiandae kwenda kwenye mkutano wako chapa. Akamwambia the best. I love you baby. Jamaa atakula kula tu anashikashika sitajiri. Basi mama anafaa kumharakisha aondoke. Kweli huyo bwana alivyokuwa ameondoka, mwanamke akavaa vizuri. Mwanamke naye ni mchepuko tu huyu. Kamfuata huyu jamaa ambaye ndio siku ile walipigwa picha huko wanafanya mapenzi, akamwambia kaa.
Blackmailing son of a bitch.
Katie.
Wewe ni blackmail sana va bitch, akamwambia.
To you.
Mimi mwenyewe nimefanywa blackmail.
What do you
Nimezungukwa.
I could lose everything.
Na mimi nitapoteza kila kitu.
Your husband targets people.
Huyo msichana anaitwa Jan. Ana target watu kupitia kwenye mawasiliano yake, watu wa karibu na ofisini huko kwa mume wako.
Must have been shadowing you and you didn't know it. I was just a lucky extra.
Sasa alirekodije? Akaambia mimi nishindwa kujua. Lakini kwa sababu gani? Angalia huyu alishamfanyaga vitu kama hivi hapa.
I think it's a suicide.
Alafu mwanamke akaona ni bora ajiue.
Killed her.
I think
Yaani Jani ndo alimuua, akaambia Jani ndo anamfanyaga watu, anakuchuna pesa zako mpaka mwisho wa siku ili kuficha siri, unaona bora ujiue ili umkwepe.
no.
Sasa tafanyaje kama na yeye kumbe na yeye alikuletea picha kama nimeshalipa hela lakini mimi nimechoka kabisa, atanifilisi huyu mwanamke.
Kill. And she deserves it.
Atanigombanisha sasa, anastahiki.
And she'll and it'll look just like
Bora afe. La sivyo atakuwa wewe. Sasa unaonaje tumuue dem?
I can't do this.
Mimi siwezi kufanya hivi.
it's our only hope.
Yaani hiyo ndio tumaini letu la pekee lilokuwa limebaki.
It's enough.
Wewe kwani umchukii sana?
I do.
Dara anasema namchukia sana mwanamke, akamwambia basi vizuri.
I need.
Sasa nataka nikuambie kwamba wapi alipo.
Oh, I'll tell you. Gun.
Mimi nakupa bunduki yangu.
In the bar here with.
Mimi nitakusubiria hapa na mashahidi kibao kwamba mimi niko hapa na bunduki yangu, nitatoa taarifa kwamba imepotea. Watu wengi watasema kwamba nilikuwa hapa, kwa hiyo hiyo bunduki yangu ile kumpotea imekwenda kufanya mauaji wala sio mimi.
Don't leave the gun
Ukishafanya mauaji usiache bunduki. Uilete, utaiangamiza baadaye.
and get out as fast as you any
Na uchukue zile picha zote, uondoke haraka sana iwezekanavyo.
can do.
Usiguse kitu chochote. Unaweza kufanya hivyo?
I don't know.
Nafikiri kwamba naweza kufanya lakini sijui. Tajaribu. Mahali aliko ni hapo.
Remember, if you don't,
Kumbuka kama usipofanya hivyo basi hautaweza tena kumkabili huyu mwanamke. Ataharibu kila kitu kwenye maisha yako, ndoa yako, nyumba yako, reputation yako, na mpaka mwisho atakuua wewe.
reputation, and then she'll kill you.
Kwa jinsi nilivyokuwa nimemsoma huyu mwanamke.
Put this in your purse.
Weka kwenye pochi yako hii bunduki. Nenda kamuue yule mwanamke haraka sana iwezekanavyo.
And good luck. I'll meet you back here.
Basi good luck, tutakutania hapa. Dada ikabidi apige mvinyo.
Jamani, mjanja kweli huyu. Ndio jinsi anavyomaliza mambo yake haraka. Yule dada naye si msaliti. Bwana alipokuwa ameaga kule nyumbani kwamba anakwenda kwenye mkutano, bwanake na huyu mwanamke anaingia kumuua huyo dada. Kumbe hajaenda kwenye mkutano bwana. Yuko na huyo demu ndani. Na mke wake ndo anakuja mzee. Anaye picha za watu wengi sana. Kuna Jim, sijui kuna Sally, kuna Kat, sijui kuna nani. Yeye mwenyewe ndo Kat. Kwa hiyo watu wengi sana wafanyiwa usaliti na mambo ya ajabu ajabu kama hayo. Dada akachukua bunduki akaona leo nitakumaliza wewe. Mbavu. Basi moto. Mbavu. Itakuwaje?
Can I get you anything?
Nikuletee chochote?
Vodka martini.
Niletee vodka martini.
Fuck, what have I done?
Ee Mungu wangu, mimi nimefanya kitu gani jamani? Dada akaletewa. Asante. Hiyo ndo vodka martini. Sasa anapiga. Wow. Nagonga mvinyo kwanza.
Hope you're not planning to drive yourself home.
Ina maana kwamba hutaki kwenda nyumbani? Huyu ndo rafiki yake akamwambia hapana. Na huyu rafiki yake anafanyaga kazi hapo. Mwanzoni nafikiri kwamba tuliona wakuta wote.
Time as you?
Nimekuja muda huu hapa. Umemwona Mark?
Work.
Nani huyo?
That.
He's that guy.
Mtu ambaye wa siku ile usiku.
Right, the guy you went home with the
Yule mtu ulikuwa umekwenda naye usiku.
Handsome.
Handsome.
Is he any good?
Bebe mzuri sana eh?
I don't want to talk.
Akama sitaki kuongelea kuhusu habari. Umemwona?
The one that brought it up.
I just asked.
Wewe ndio ulikuwa umeleta haya mambo.
Katie.
Mimi nimeuliza tu.
All right.
Katie, hebu kaa kukutulia. Mbona uko kwenye shida? Uko kwenye shida wewe?
I honestly don't know if I'm in trouble.
Hata sijui kwamba niko kwenye matatizo au
Over.
matatizo ndo yamekwisha.
I'm meeting some Or just give me a ring if you need a ride home.
Akaambia okay. Basi nina marafiki hapa, utanipigia simu chap kama utahitaji nikupeleke nyumbani. Dada akarudi nyumbani.
Hello?
Hello?
Sorry to bother you, Mrs. Fletcher, but is Harris still at home?
Harris yuko nyumbani?
Office for a 10 a.m. meeting, and there's been no sign of him.
Alikuwa anatakiwa kuwa mkutanoni lakini mpaka sasa hivi hajaja. Akaambia mimi ndio nimeamka saa hizi.
All right.
Sijui hata mahali alipo.
See him, would you please ask him?
Ukimwona mwambie aje kwenye mkutano bwana. Bwana si aliaga nyumbani kwamba anakwenda kwenye mkutano, kumbe alikuwa na mchepuko huko. Naona habari zake bado hazijajulikana eh. Yes. Ngoja tuone inakuwaje.
Just look at you. What?
Mwangalie.
Almost noon and you're still only half dressed.
Yaani mchana umevaa nguo za kulalia. Kwani imekuwaje?
All night, could I?
Nisingelikaa usiku wote pale kwenye ile bar.
I take it?
Una bahati sana.
Excellent, Katie. Now
Kazi nzuri. Yaani matatizo yetu ni kwamba amekwisha. Ni kweli amekwisha mapema sana. Wewe unatakiwa yataisha mapema, nipatie zile picha.
We need to destroy these.
Tunatakiwa kuangamiza hizi picha. Kaambia ndio.
When the time
Muda utakapofika, muda kamili. Akaambia nini?
What you done for me?
Yaani kwa kile ulichokuwa umenifanyia mimi.
Really partner. I found out she was holding back a very expensive bracelet. Yours, I believe. And the ungrateful bitch was cheating on me outside of business.
Yaani ule mshenzi alikuwa ananichiti. Kumbe ile mkufu alikuwa ameuchukua mwingine wala hakuuleta.
Harris.
Akaambia nimemuua Harris.
Not to
Akaambia najua na ni aibu. Na nilikuwa na plani ili hata yeye ndio iwe hivyo kwa sababu kahaba mshenzi mkubwa yule. Mshenzi mwanaharamu mkubwa.
Couldn't. Any guesses?
Kwani kuna mtu yote amehisi kuhusu swala hili? Akaambia mwanaharamu mkubwa, kumbe tangu mwanzo mipango ilikuwa ni ya kwako. Jamaa anacheka.
One man show thanks to you. But you're rich now.
Sasa hivi ni tajiri.
All to a messy double murder.
Au utakuwa sio tajiri?
Brandy.
Brandy, kwa sababu hii kesi ikijulikana maana kwamba utakuwa umeua watu wawili.
My favorite drink.
Yaani hiki kinywaji ni kinywaji changu safi. Huyu jamaa ataka tena kumfanyia blackmail huyu mwanamke ili ikiwezekana
So I did.
Ikiwezekana hizo mali za mume wake zitakuwa ni za kwake, basi na huyu jamaa atakuwa akipata mshiko wa ukwe.
You make a good point.
Sema mvinyo wa gharama huyu.
Was the king of chemicals.
Akaambia unajua mume wangu ni king of chemicals. Akaambia ndio.
At all. The poison, that is.
Akaambia na maana kwamba hiyo ni sumu.
I knew you couldn't resist.
Kwa hiyo nguruwe kama wewe,
It's very fast acting.
yani manake ni faster.
I'd say you'd have about...
Yani nasema kama kitu kama dakika,
What?
I'd say you'd have about...
yani dakika 15 kwenda hospitalini, lakini kama usipofika hospitalini kwa muda huo.
Hospital.
Why?
Do you
Hivi unafikiri kwamba mimi ni mpumbavu?
give me your gun to shoot
Unanipa bunduki yako mimi niende nikawashuti watu, alafu unani set up. Bado unataka mimi pumbavu, alafu na double cross I say.
double cross me?
We kahaba. Akaambia sio kahaba, sasa nitakuua.
For me at all to shoot an intruder in my own home.
Yani kwangu wewe umenivamia, na maana kwamba nimekushuti wewe.
Husband and his lover.
Nimemuua mume wangu na mpenzi wake, lakini kule ni
He must have been in a jealous rage.
Dada anacheka. Babako penda mvinyo, lakini ni kwamba sasa ndio hivyo.
Oh, to get to that.
Bado dakika 14 ya kufika ofisini, ya kufika hospitalini. Sasa ina maana kwamba hutaki kukimbia.
Hurry.
Chapa malapa.
Hurry.
Harakisha mbwa wewe. Eh? Alikuwa anataka kumblackmail tena huyu mwanamke hapa, maskini Mungu. Ana mimi nilikudanganya kuhusu habari ya hospitalini. Yaani dakika 15 unatakiwa uwe tayari kabisa kwa kuzimu, ndio kama hivyo.
Issued a statement today concerning the death of an intruder in the upscale Riverside section of town. The deceased man is suspected of being involved in the double murder that occurred earlier.
Na kesi akawa mpeo jamaa, kama jinsi taarifa zinavyosema kwamba aliingia kumvamia huyo mwanamke, kwa hiyo binti akawa amefanya hivyo.
Jealousy is
Mtu huyo asemekana kwa bunduki yake aliua watu wawili, bwanake na mwanamke huyo pamoja na mchepuko wake sehemu fulani hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyokuwa. Biashara imeisha, nafikiri kwamba umenielewa. Anaitwa Kira No, mwanamke huyu hapa ambaye walikuwa wanamuita Kathy.
I think $6,000 would be a bargain.
Na matukio mengi ambayo tayari kabisa tumeshaona kwenye picha hii, kama jinsi ilivyokuwa nimekujulisha kwamba nitakuonyesha picha ambayo inafuata ili uendelee kupata starehe, kupata raha kabisa kwa namba 0678095458.
And your
Ngoja nikuonyeshe kidogo tu, alafu twende tukaangalie inakuwaje. Bonge la filamu kali sana. Na kuonyesha clip yake, alafu utaitafuta kwa namba ambazo nimekupatia wewe.